Na tukigeukia mizani ya haki ni kwamba Susan Cherubet Chelugui, ajuza mwenye umri wa miaka 100, ameshinda kesi kwa mara ya pili dhidi ya familia ya hayati Moi. Sasa ajuza huyu anaitaka serikali kumsaidia ili apate haki yake kabla siku zake hazijakamilika ulimwenguni. Mwanahabari wetu John Wanyama alizungumza naye na kutuandalia taarifa hii.
Imekuwa safari ndefu ya kutafuta haki mahakamani kwa miaka 25 na sasa Susan Chelugui mwenye umri wa miaka 100 ameanza kuona nuru ya matumaini. Hii ni baada ya mahakama ya juu kuamuru kuwa alipwe takriban shilingi bilioni 3 na familia ya hayati Rais Mzee Moi.
Nafanya kesi ya kwanza inabatia sisi shamba yetu, naenda ya mbili nabatia sisi.
Tunaomba Chief Justice Wahome afanye ukweli kwa huyu mama kwa sababu she is now aged.
Hata kama nasema kwa hiyo mtoma yangu hawezi kula kitu yangu.
Susan Chelugui anasema amechoka kuzungushwa na umri wake kila mara, ili hali mahakama imetoa uamuzi wa kesi hiyo.
Sasa hiyo roho yangu nasikia mbaya kabisa, hata hiyo magonjwa hii nakamata shauri ya hiyo maneno hii hiyo. Sasa hii mtoto hiyo mdogo sawasawa yangu nasungusa na hiyo nataka kuchukua kitu yangu.
Ajuza huyo alitoroka nyumbani kwake miaka 3 iliyopita akihofia usalama wake. Katika mazungumzo yetu tulikaa mahali pa faragha.
Nasungusa kwa maana nakopa nyumba, nakopa kwa maana maneno ya Gideon, nakopa shauri ya hiyo maneno ya Gideon.
Akijificha ficha kwa maana anajua anything can happen to her anytime, na sisi hatuna protection.
Wanawe mama huyu wanasema wameteseka kwa muda mrefu na sasa wanaitaka familia ya Mzee Moi kuwalipa ili waendeleze matibabu ya mama yao mgonjwa.
Hiyo namwambia serikali ya Ruto, saidia hiyo serikali yenyu, hapana saidia mimi peke yangu, nasaidia watu yote, mtoto yetu.
Ni shamba hili lenye ukubwa wa takriban hekari 53 ambalo limemkosesha lepe la usingizi ajuza Susan Chelugui ambaye ana matumaini kwamba wakati huu huenda atapata haki. John Wanyama, runinga ya Citizen, kaunti ya Uasin Gishu.